Na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam Nasra Mohamed, leo tumehitimisha ama mmehitimisha ziara ya Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam. Manake ziara hii kamati ya utekelezaji UVCCM Taifa wamezunguka kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, na leo wamefanya mkutano huu maalum wa Umoja wa Vijana Taifa. Lakini ndio wewe mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam umewawakilisha vijana wote. Sasa hapa unasemaje tathmini, mwelekeo na sera ya vijana?
CCM oye! Jina langu naitwa Nasra Mohamed Ramadhani, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu sana sana sana, maana hata kufika hapa ni utukufu wake. Tulianza ziara tarehe 21 ikiratibiwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania chini ya mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mohamed Al Mohamed Kawaida, ambao alianzia wilaya, tulimpokea mkoa wa Dar es Salaam tukampeleka wilaya ya Kigamboni, ndo ziara yake ya kwanza ilipoanza. Lengo la ziara yake ilikuwa ni kutambua na kuona uhai wa jumuiya, lakini kuona ni jinsi gani utekelezaji wa ilani unatafsiriwa kwa vitendo kwa chama na serikali, lakini kuona namna gani vijana wananufaika na fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tumeona leo hivi vijana wanavyozungumza utekelezaji wa ilani, na mmekagua miradi, na mnawaambiaje hawa wanaombeza Rais Samia?
Mimi kama mwenyekiti na kama mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, wanasema kwamba kuna Mwingereza mmoja alishawahi kusema if you lead a pack of wolves, it doesn't mean you can lead a pride of lions. Hivi vyama vingine siku zote wenyewe bado wana kazi, hawana sera ambazo ni madhubuti kwa nchi hii. Kazi yao ni bado wanaendelea kukusanya wanachama, ambao si kazi hiyo tushamaliza. Kama tumeshamaliza, kazi yetu sisi ni kuhakikisha maendeleo kwa vijana. Lakini wale wanaoendelea kubeza chama chetu na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais, mimi huwa nashangaa kwa sababu huwa nawafananisha na wanaume waliotahiriwa hospitali. Sababu wewe unakuwa kama ni mwanaume una akili timamu, unayaona maendeleo yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama anapambana huku na huku, alafu unapata wapi mamlaka? Lakini mimi nishawazoea kwa sababu midomo siku zote wanasema mdomo mchafu haukawii kuwa na jino bovu. Kwa hiyo tunaamini wao ni mazoea yao na utaratibu wao. Sababu wanahamisha ajenda ambao sisi ajenda kwa Watanzania na wana Dar es Salaam ni ajenda ya maendeleo, namna gani tunaweza kulinufaisha taifa, namna gani tunaweza tukapiga hatua kiuchumi, kisiasa na kijamii, watu wananufaika na serikali yao ya awamu ya sita. Mimi niwaambie tu, hatuna muda wa kupoteza kujibishana nao, zaidi kwamba tutaendelea kuchapa kazi kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini tutaendelea kumuunga mkono rais wetu. Lakini pia sisi ndo tumeshakubaliana kama vijana wa Dar es Salaam 2025 misa ya kwanza tu sisi tunaenda kumaliza shughuli, tukutane kazini, tuendelee kumpa mama miaka mitano mingine aendelee kufanya yale mazuri ambao Mungu amempa kipawa cha kuyafanya katika taifa letu la Tanzania. Lakini kwa sisi wana Dar es Salaam tunaendelea kujivunia kwa sababu ni wanufaika wa kwanza kwa masuala mbalimbali ya maendeleo.
Kuna 2024 na 2025, unaizungumziaje hii?
Mimi nikutoe hofu kwa sababu 2024 kwanza watambue kwamba mimi nina kata 102. Katika kata 102 nina matawi 764 ambao kila tawi nina vijana viongozi tu 19 19. Ukipiga idadi ya viongozi peke yake ni zaidi ya 14,000. Zaidi ya kuwa na wale viongozi kwenda kupiga kura bado wana wanachama wao. Mimi kwa Dar es Salaam tu database yangu na vijana milioni 1. Sensa ya watu na makazi inanielekeza kwamba Dar es Salaam tuna watu si chini ya milioni 5.3. Hiyo ni vijana tu tuko milioni 1 wa Chama cha Mapinduzi, ambao sasa hivi kuanzia sasa mpaka Disemba tunaendelea kuongeza idadi kubwa ya wanachama. 2024 mitaa yote ambayo tumepewa 570 na kitu iko Dar es Salaam itaendelea kuwa ya Chama cha Mapinduzi, bendera zitasimama, na si tu kuwa na mitaa, tunaenda kupata viongozi madhubuti wanaoenda kutatua kero na changamoto za wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam, katika mitaa yao wanaoishi.
2025.
2025 utaratibu ni ule ule wa Chama cha Mapinduzi. Hatujai kufeli, hatujai kushindwa, kwa sababu sisi kama ajenda tunazo za kueleza wananchi, na wananchi wa Kitanzania ni watu wazima na wanaelewa nini kinafanyika katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo upande wa wabunge tulioachiwa, bahati nzuri 2020 tulishinda kwa asilimia 96, 98. Kwa hiyo 2025 tunachukua matokeo yao, tunafanya tathmini ni wapi Chama cha Mapinduzi kuna changamoto tukazitatue ili tuendelee kupata ushindi wa 100% ikiwa mgombea wetu kwa makubaliano ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. 2025 misa ya kwanza tu tunachukua tunaweka wa ndo Samia anaenda kupata kura zenye hadhi ya mambo mazuri aliyofanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Na tukimalizia, tumeona mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Taifa Mohamed Ali Kawaida amezungumza na amewapongeza sana viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, namna gani mnachapa kazi na mnasimamia fursa, na ameahidi, amesema anataka vijana wapate fursa za ajira, sio kuwaambia tu. Neno hili la Kawaida unasemaje?
Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Comrade Mohamed Ali Kawaida, kwanza mimi nifurahi kwa kutupongeza kwa sababu ametazama, amepita kwenye miradi. Kila miradi tumehakikisha sisi kama vijana wale zile fursa ambazo kwa mfano tunazungumzia ile 442, vijana wanapata 4%, vijana wamenufaika. Lakini sisi kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, ajenda yake ni kuendelea kuyaishi yale mazuri aliyoendelea kutuasa katika ziara yake. Ili kuyaishi yale inapelekea wale vijana waendelee kutuamini, na tunaendelea kuweka mkakati madhubuti ambao utatoa dira na mwelekeo kwa vijana, ikiwa tunaamini vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Bila kuwalea na kuwaonyesha mwelekeo wapi waende, tutaendelea kuwapoteza. Sisi tumejipanga, hakuna wa kutuyumbisha. Atakaye na aje Dar es Salaam, tutamuonyesha kazi na wala tumfundishi namna ya kufanya.
Atakaye aje?
Na atakaye na aje Dar es Salaam. Dar es Salaam iko salama kwa kila sekta. Anayetaka chochote Dar es Salaam tutampa. Wakitaka tuwashikishe ukuta tutawashikisha, kwa sababu hawana cha ajenda nzuri ya kusaidia chama na serikali yetu.